Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Amma ba'd, naendelea na tafsiri ya Surat Al-Infitar, idha samaa infatarat. Na katika ayat hizi za kuonywa binadamu na kupewa indhari kali kuanzia aya ya 6, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayuha al-insan, ya ayuha al-insan ma gharraka bi rabbikal karim, ewe mwanadamu, nini kilichokughuri, kilichokuhadaa, kilichokudanganya hata ukamwacha Mola wako, Mola wako mlezi, Mola wako Rabbika, Mola wako wewe binadamu, al-insan al-karim, na ukarimu wake wa kila kitu uliokamilika. Na alipotaka kutoa baadhi ya ukarimu wake ndo akaendelea kwa nyingine, alladhi khalaqaka. Angelikuwa hajatia al-karim, angeliendelea moja kwa birabbika alladhi khalaqaka. Kitu gani kimekukhadaa hata ukamwacha Mola wako, hutaki kumwabudu wala kunyenyekea wala kumcha, hutaki kutekeleza maamrisho yake na kujiepusha makatazo yake, hutaki kuamini kwamba yupo na kwamba siku ya hisabu ipo, lakini uko katika kupinga tu, hutaki kumfuata yule aliyetumwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, Rasul sallallahu alaihi wasallam, hutaki kuamini kitabu chake kilichoteremka, aqwalullah, maneno yake. Magharak, kitu gani kilichokupa ghuri, kilichokughurisha, kilichokughuri, kilichokuhadaa na kukudanganya ukapindukia mipaka? Mola wako mkarimu. Kwanza sifa za ukarimu, alikukirimu kwa kila jambo, lakini yeye kachukua upande mmoja wa ukarimu, au ndio aliposema alladhi khalaqaka fasawaka faadalak fi ayi suratin ma shaa rakabak. Mola wako ambaye alikuumba akakuweka sawa, akakunyosha, akakutia sura nzuri nzuri, sura yote aliyoipenda yeye, na kitu alichokupendea Mwenyezi Mungu basi kitakuwa bora kuliko chochote kingine, kwa sababu na hikma kubwa katika wewe kukupendea hiyo. Hakupendea kitu kwa popote ila kwa ukarimu wake na kwa rehema zake na kwa fadhila zake. Amekuumba katika hali kama unavyoiona hiyo hali yako ulivyo. Hata nakuuliza swala jingine, wa fi anfusikum, na katika nafsi zenu, jitizameni nafsi zenu kwa ilmu mliokuwa nayo, jitizameni neema za Mwenyezi Mungu juu yenu. Afala tubsirun, hamuoni kwa kielimu, kwa macho, kwa kuzingatia. Afala tubsirun, neema za Mwenyezi Mungu nyingi juu yako, halafu unakuja unapinga. Kalla, kalla hii bal tukadhibuna bidin. Mara nyingi kalla ikija huelezea yale yaliyotajwa kabla. Tuposoma amma yatasaluna ani nabai alazim alladhi hum fihi mukhtalifun, wanakaa kiulizana ulizana kuhusu yale mambo gani ambao wanakhtilafiana, kuna kufufuliwa, hakuna kufufuliwa, kuna kiama, hakuna kiama. Kalla, sivyo hivyo, sivyo kuelezea yale yaliyokuja kabla yake, kwamba kukaa kuulizana ulizana na kubishana, kukataa kufufuliwa na kukataa, mko katika makosa. Kalla, hata kukupa mengine sasa nakuletea kalla, sivyo hivyo. Na ikiwa wanaendelea dalili zote zilizokuja hizi na bado anapinga, sayalamuna, watakiona chao. Thumma, kisha kutilia nguvu zaidi, kalla, sivyo hivyo, sayalamuna. Halafu anatoa dalili, haya yote nimekufanyieni, nitashindwa kufufueni tena? Alam najal ardha mihada wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja, mambo kama 10 yametajwa. Mkizingatia hayo makubwa sana hayo, na hilo la kufufuliwa tena kurejeshwa tena duniani jambo dogo katika yote hayo. Subhanaka ya Rabb. Na kwa Mwenyezi Mungu hakuna kubwa wala dogo, Hakuna ili gumu zaidi kuliko hili, ili jepesi zaidi la. Kwa Mwenyezi Mungu kun fayakun, gumu kwa wewe, kwa vipimo vyako vya kibinadamu, lakini vipimo vya Mola Subhanahu wa Ta'ala hakuna kigumu kwake. Kalla, hilo karipio inaweza kuwa hiyo lawama kulaumiwa binadamu. Kalla bal takdhibuna, kalla bal tukadhibuna, bal tukadhibuna biddin. Tazama hapa kataja bali mnakanusha biddin, hii dini, na dini na maana kadha. Ad-din huwa aljaza, wa din huwa ad-din alsharia alislamia, ad-din huwa alislam, inna dina inda Allah alislam. Malipo kwa mujibu wa amali zako, din. Na yeye ndio mfalme wa siku hiyo wa malipo, maliki yaumiddin. Sasa hapa kataja nini? Au kule araita alladhi yukadhibu biddin, unamwona yule ambaye anakanusha kwamba kutakuwa na malipo. Kama tadinu tudan, kama unavyofanya ndio utavyolipwa. Kama tadinu tudan, kwa mujibu wa amali zako utalipwa. Na Mwenyezi Mungu alivyosema fi ayi suratin ma shaa rakabak, katika sura gani, katika mfumo gani, shakli gani, picha gani Mwenyezi Mungu anataka. Imetumika khalaqaka, sawaka, adalaka, sawaraka, rakabaka. Haya maneno yote yanaelezea, yanachambua ule mfumo wako ulivyoumbiwa wewe. Khalaqaka, kakumba, adalaka, kakuweka sawa, sawaka, kakuweka sawa, akakuweka nini, ulionyoka kabisa, mu'tadil alqama, unasimama unakwenda vizuri. Sura kakusawir, huwa alladhi yusawirukum fil arhami kaifa yasha, anakufanyeni anakufinyangeni katika tumbo za mama zenu apendavyo mwenyewe, anakutengezeni. Rakabaka tarkib, kufix kitu, kuunga hichi na hichi na hichi, vipande vipande, ukaviacha kitu kimoja. Binadamu vipande vipande, au sio? Kwa tazama anatomy yako, human anatomy, kama tulivyosema jana, skull ile anza kwenye skull mpaka kwenye vidole vya mguu, mwili mzima. Tazama viungo ulivyokuwa navyo. Tukasema binadamu ana viungo joints 360, na kila kimoja kinastahili kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu kimoja kikipungua, utizame kazi, kimoja tu inakutesa. Huwezi kuwa sasa na yule binadamu aliyekuwa sawa. Naam. Kwa hivyo sawaraka, na sio kwa viungo, bali na nafsi pia, wa nafsi wama sawaha, sio ana nafsi aloitengeneza. Huwa alkhaliqu albari'u almusawwir lahu alasmaul husna, huwa alkhaliqu albari'u almusawwir. Na zote zinatamana kule kuumba, na alikuleta kwa mara mwanzo kabisa, kakuumba na kakutengeneza, kakufinyanga pendavyo mwenyewe. Tumia neno kufinyanga, huwa taswiri, kukufanya we hiyo kiwiliwili chako kilivyo. Wasawarakum fa ahsana suwarakum, kama aya nyingine, amekufinyangeni na kutengenezeni, akafanya sura zenu hizi ziwe nzuri sana, viwiliwili vyenu namna vilivyokaa, viungo vyenu, urefu wenu, ufupi wenu, wasawarakum, fa ahsana suwarakum. Binadamu yoyote mtengezee sura yoyote ile, kwamba je, unataka ubadilishwe wewe kama hivi, yoyote ile utasema hivi ndio hasa munasibu kwangu, hakuna vingine ila hivyo ulivyokupendea Mwenyezi Mungu kukumba namna hiyo. Na nyote mkae hivyo, hakuna mmoja huyu na vidole vitano na vidole 20 au hana kidole ila kimoja tu katikati.
Hatari, kila kitu kimepangiliwa kwa namna alivyopenda Mwenyezi Mungu na kwa hikma kubwa sana. Naam, kalla, sivyo hivyo, sivyo hivyo kwamba amekuumbeni akakutengezeni akakufinyangeni akakuwekeni sawa akakunyosheni. Kalla, sivyo hivyo, la. Mara nyingi kalla inakuja kwa lelo zilizotajwa kabla, lakini nenda mbele zaidi, kama tulivyosema jana, ile kukhadaishwa, kukhadaika na nini na vitendo vya shetani kakukhadai, ukawa humwamini Mwenyezi Mungu, huamini kufufuliwa, huamini yote. Naam, kalla, sivyo hivyo. Kalla bal tukadhibun. Sasa kalla pia kwa sababu hivyo unavyofanya hutekelezi wajibu wako, iko Mola wako Rabbuka Alkarim, na yeye pia Qahar, anakirisha jambo analolitaka analifanya. Huwa shadidul iqab, mkali wa kuadhibu yeye. Sasa kwa nini huogopi hivyo? Sivyo hivyo unaofanya, ogopa hivyo, mfuate. Adhabu yake haiwezi binadamu. Kalla, iyaka an takhtar, unaonywa usije ukaghurika ukawacha kumwabudu Mwenyezi Mungu na kumwamini na kuamini siku ya kufufuliwa, kwa sababu jambo kubwa ikiwa huamini kufufuliwa, atakdhib, kalla bal tukadhibuna bidin, atakdhib, ukikanusha. Binadamu huyu anaamini na anaogopa siku ya kusimamishwa mbele ya Mola wake, na binadamu wa pili huyu hata hajali wala asema mnadanganya watu wenyewe, mtafufuliwa, mtahesabiwa, pepo, moto, hakuna chochote. Huyu mwenye kukadhibisha huyu akakanusha yote na akaona kwa imani yake ya kutokuamini, kwa imani yake nini ya kutokuamini kwamba kuna kufufuliwa na hisabu na adhabu na starehe, huyu basi ndio msingi wa fujuri yote, uovu wote na dhulma zote, inakuwa msingi wake ni huo, kwa sababu mtu afanya anavyotaka tu. Nafikiri mmeumbwa mmekuja duniani bure bure tu hivi hivi, abadan. Rabbana ma khalaqta hadha batila subhanak, hujaumbwa ovyo ovyo tu hivi tu. Mmehisi kwamba annama khalaqnakum abatha, kwamba nimekuumbeni hivi ovyo ovyo tu, wa annakum ilaina la turjaun, na kwamba kwetu sisi hamturudi. Kuumbwa ovyo ovyo bila kuja ufanye unavyotaka duniani, hakuna mizani ya haki na mtu kupewa haki yake alidhulumiwa. Umeumbwa abatha, basi ovyo ovyo tu, ashwai hafazadli, mmekuja tu ovyo ovyo. Na kwamba tazama, naendelea katika Surat Muminun mwisho, wa annakum ilaina la turjaun, na kwamba kwetu sisi hamrudi kwa kila mlichokifanya kakutieni adabu au kakupeni jaza yenu ya mema mliofanya. La, abadan, hamjaumbwa ovyo ovyo tu. Fataala Allah, ametukuka zaidi kuliko mnavyomdhania, ametukuka zaidi kuliko mnavyomdhania kwamba hafanyi kitu au kwa kutokumwamini. Kwa hivyo asasun likulli alfujur, maovu yote yote na dhulma na unyanya, ufasadi wote unakuja kutokana na kutokuamini. Bal tukadhibuna bidin, na amewacha dini, hajasema bal tukadhibuna biyaumiddin. Bidin kukupa mwanya zaidi na nini zaidi ya kuipanua maana. Na kule araita alladhi yukadhibu bidin fadhalika alladhi yad'u al-yatim, unaona anikanusha jaza na malipo kule imechukuliwa moja kwa moja. Din huwa nini? Yaumuddin, malik yaumuddin, siku hiyo ya Kiyama katika Fatiha. Lakini araita alladhi yukadhibu biyaumiddin, la, bidin bas. Ad-din ni deni, ayatu mudayana ya deni, idha tadayantu bidainin faktubuhu, unachukua kitu unarejesha malipo jaza. Maana mwisho inakuja pale unachokifanya, kama tadinu tudani, kama unavyofanya utalipwa hivyo hivyo. Wa huwa alislam, huwa dini. Dini ya vitendo, fanya amali zako, ungojee thawabu zako. Na dini ndio Uislamu mwenyewe. Amri zangu hizi tekeleza, usitekeleze, adhabu inakusubiri, starehe inakusubiri. Huwa dini.
Ukitaka dini, sheria yenyewe, dini ndio mwenendo wa kuishi, yote maana dalili. Lakini hapa kakupa mwanya, hajataja biyaumiddin, lakini huku chini bal tukadhibuna biyaumiddin, chini zimekuja nini tena? Aya nyingine zimekuja kule 15, yaslaunaha yaumaddin, wataingia na waonje na kughadhibika na kuadhibishwa na kuonja mateso. Yaslaunaha, wataingia yaumaddin, siku ya nini? Siku ya Kiyama, siku ya malipo. Yaumaddin, yauma tanad, yauma taghabun, yauma alqaria, alhaqa. Kuna majina waliokusanya nafika mpaka 80, bimaana siku ya Kiyama. Hebu tazama yaumiddin. Lakini hapa amal, kwa sababu kajua alimat nafsu ma qaddamat wa akharat. Kwa hivyo kuna vitendo, fi'il, af'ali zimefanywa vitendo, kwa hivyo ndio kuna ndani yake malipo. Kwa hiyo ndio imekuja dini. Ni alaka yote moja baina binadamu kwa mtihanini duniani, fanya unachofanya, malipo yake nakusubiri. In kana khairan fa khairan wa in kana sharran fa sharran. Kwa hivyo hapa kalla bal tukadhibuna bidin, kwa hivyo unakuwa mnakanusha kwamba kuna jazaa. Kalla, sivyo hivyo, usije ukaghurika. Au kalla haqqan, haqqan, haqqan nini? Mtafufuliwa yote, dunia itatoweka, kila kitu kitalipuka, alafu kisha mtafufuliwa, mtasimamishwa mbele ya haki katika ardhi al-mahshar, mtaulizwa, alafu kuna sirat, alafu kuna adhabu au starehe, naim. Na peponi naim tu, inna al-abrara la fi naim, neema. Duniani sio naim bwana, duniani nini? Mataa bas. Duniani nini? Mataa. Mwenzio mataa inapindukia mipaka mpaka inaingia kwenye naimu. Hebu niambie, mtu katika neema gani? Ana jumba kubwa, tajiri, milionea, ana kila gari, ana kila kitu, anatembea tu anasema, lakini ukimuuliza kwambia siwezi kula bwana, na alsas na nini, kisahani cha chai chakula chake hata kufunga anashindwa. Yuko katika neema gani? Hebu niambie. Neema huko hakuna kwenda chooni, hakuna makasri yote hayo, kwanza toilet zinatolewa au sio? Hakuna la yabuluna wala yataghawatun wala hamna kwenda choo kidogo wala choo kikubwa, hakuna kuumwa, hakuna kuchoka. Kuna starehe yako ile kama na nusu saa, saa moja, miaka 500 unakwenda katika starehe moja tu ya kila aina starehe, hata habari huna, wala kuna kulala, ni mtu alala kachoka. Huko ndo naimu. Ukisikia naimu, neema iliyokamilika. Lakini hapa mataa tu, wama alhayatu dunya ila naim wa mataa, mataa alghurur. Kwa hivyo hapa bali mnakadhibisha haqqan, iache peke yake haqqan, ikiwa kalla kalla, bila shaka, kwa uhakika kwamba nyinyi mmeghurika, kwamba nyinyi mmehadaika. Bali jua hivyo, bali tukadhibuna bidini. Kuna mambo mawili hapa unaposema haqqan, kule kasema haqqan bal tukadhibuna bidin wa inna alaykum lahafidhin. Wa hii alatf, kuna kalla, alafu nataja mambo mawili, takdhibukum, kukanusha kwenu kwa siku ya malipo na ya pili nini? Kukataa kwenu kwamba mna alaikum, juu yenu mna wenye kuhifadhi amali zenu. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, malaika wawili wenye kuandika. Wa hii na pia tukadhibuna amnani alaikum la hafidhin, ambao kiraman, ambao katibin, tutaelezea baadaye inshallah. Nafahamika hapo? Kwa hivyo ile wawi wa atfu bimaana kwamba bal tukadhibuna bidin bal tukadhibuna anna alaikum la hafidhin, haileti maana hiyo, inaleta mnakanusha yote, nafanya unavyotaka, niko sawa, kuna malaika, kuna sijini, andika amali, andika amali zenu. La, tukichukua hiyo maana moja, tukichukua maana ya pili, kalla bal tukadhibuna bidin, Si mnakadhibisha na kukanusha, si kwa malipo na nini? Lakini mjue kwamba mnafahamu na ile hali kwamba inna alaikum la hafidhin, maana ya pili kwamba juu yenu wapo mnatanabahishwa. Kwa hivyo chukua maana unaoipenda. Mfahamika tofauti Inna alaikum la hafidhin. Sasa tukija katika neno din, bal tukadhibuna bidin, na kule yaslaunaha yauma din, hii din ndio tajwa hapa, na kule yauma din ndio hiyo hiyo moja. Naam, ndio hiyo hiyo moja. Ya mwanzo ndio hiyo hiyo moja. Ya pili je, adini wal jazaa, mnakataa kwamba kuna jazaa, na jazaa hili inakupeleka kwenye kwamba lazima mfufuliwe, na lazima kuna pahala pa kufanyiwa hiyo jazaa, na kuna malipo, na kuna adhabu, kuna starehe, au? Kwa hivyo dini inakuja baba, ama sharia lislamia au dini mwenendo ama dini jaza, yote ile usibane maana madhajatia yaum, ipe dini maana unataka. Na moja katika maana hiyo bali yaslaunaha. Kwa hivyo hiyo siku yenyewe, siku ya malipo yenyewe, dini ndio tajwa hapa, basi wataingia kwenye hiyo siku ambayo ya malipo, au sio? Na wengine wakasema bal tukadhibuna bidin, bimaana bal tukadhibuna biyaumiddin, kwa sababu yaslaunaha yaumaddin imetajwa tena, na yaumaddin imetajwa kila pahala kwa maana malipo. Kwa hivyo ukisema yaum, siku ya malipo, siku ya kiyama, yaum tanad, yaum taghabun, kupunjana, yaumu nini, yaum talaq, watakutana watu wote wa zamani na wa baadaye, wa qaumi na qaumi hii, yaum majina mengi sana kwa siku ya kiyama. Kwa hivyo mwisho utarudi pale pale, dini utarudi. Ikiwa unaikanusha Uislamu, unakanusha mafunzo yake, maamrisho yake, makatazo yake, ikiwa ni Islamu na sheria ya Mwenyezi Mungu, na katika sheria kwamba utafufuliwa na utahesabiwa na kwa utapokwenda utarudi mwisho pale pale. Zunguka utembee, bal tukadhibuna bidin, bimaana biyaumiddin, biyaumi aljaza, bal tukadhibuna biljaza, kuna malipo, kuna haki yatakurejeshwa, bal tukadhibuna bidin. Na kwa nini siwepo na alhali wa inna alaikum lahafidhin, wako kuhifadhi amali zenu. Na binadamu anafanya ufisadi wake na fiski yake na uovu wake. Kwa yule anayepinga sema hakuna malaika, ustahi we, hicho unachokifanya binadamu mwenzio utaki akuone. Malaika wanadharau, unafanya utakavyo, bali si malaika na Mungu wa malaika je, umedharau kabisa. Ndio huko kukanusha kwenyewe sasa kwamba uamini. Na jeuri zikipanda juu, hata wewe binadamu uogopi. Achana naye, anafanya mbele ya watu dhahiri shahiri, au sivyo? Ufisadi wake anafanya mbele za watu. Kwa nini? Kwa sababu naye jabbar, kibr, jeuri zinakuwa. Kwa hivyo hizi aya zinamrejesha mtu kwa kumfahamisha na onyo kali, kwa sababu ikifika siku hiyo tena hakuna nini, hakuna, huna pointi zote za kutaja. Wa inna alaykum lahafidhina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Mambo mangapi? Sifa ngapi zinataja malaika hapa? Kiramin barara safara, zile chungu zima. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Au maasi Mwenyezi Mungu watekeleza kama wanavyoamrishwa. Sifa za sehemu mbalimbali katika Qur'an. Hapa imetaja sifa gani hapa? Wa in alaykum lahafidhina, bila shaka wapo walinzi juu yenu, walinzi juu yenu wakikulindeni. Ikiwa wewe mtu wa kheri wanakulinda, wewe utakupita njia hii, umebabaika, bora nipite huku, hii karibu zaidi, hii pengine nitamuona fulani pale namhitajia. Unabadilisha, na ungepita huku pengine ukagongwa na basi pikipiki ukavunjika mguu. Wanakuhifadhini malaika kwa kadri ya kheri yako. Mwenyezi Mungu anakuelekeza penye kukuepusha na shari. Hafadha hiyo maana moja. Alaikum lahafidhina, anahifadhi amali zenu. Ma yalfidhu min qawli illa ladayhi raqibun atid. Kwa hivyo ikiwa hawa hafidhin wana sifa za kuhifadhi, Ikiwa kuhifadhi amali zenu au kukuhifadhini nyinyi au yote na mengineyo hatuyajui, Allah wahdahu alam. Wamekalifishwa malaika kwa ajili yenu nyinyi. Wa inna alaikum, wako juu yenu, wako under their control kwa mnayoyafanya. Wa inna alaikum la hafidhin, ha hafidhina hawa tena kiram, waliokirimiwa, wenye vyeo vikubwa kwa Mwenyezi Mungu, wenye kupewa majukumu makubwa makubwa. Hebu niambie wewe, wanakuhifadhi wanakuganda wewe, kila unachokifanya kinaandikwa kila kinachofanya kinaandikwa. Wanakuacha sehemu mbili tu, ukiwa na hedhi mwanamke au ukiwa na janaba, na ukiwa umekwenda chooni, ukitoka tayari wameshakuganda. Yaalamuna kiraman, halafu katibina, wanaandika mambo yenu yote. Halafu hakuna kitu mbona hichi kifahamu hichi inakwenda kwa mambo ya kheri au shari, la, kila kitendo wana ilmu ya kutosha, washaelekezwa na Mola kila kitu. Yaalamuna ma tafalun, yale yaalamuna kwamba mkifanya jambo wanajua kwamba hili baya au zuri. Naam, wanajua hilo moja maana Yaalamuna bianna hii nini, thawabu zake nyingi, thawabu zake kidogo. Wanajua kwamba hii ni dhambi, na kila mmoja anaandika chake. Mwenye kuandika kheri kachukua yeye ile kitendo chako, mwenye kuandika pande ya shari kachukua yeye. Raqibun atid, wenye kukuchunguza na wenye kuwa makini kabisa akatazama. Si lazima hiyo ndio majina malaika wawili, moja raqib moja atid, la, hiyo kauli tu, lakini haina uthibitisho. Lakini sifa zao kwa kukuganda wewe, wanakuchunguza, hawalali, wanatazama kila kitu, wanadawini kila kitu. Kuna mambo wanaambiwa hii chelewesha, usiandike. Wamegombana na mwenzio, ngoja mpaka wapatane, alafu ifute. Sawa. Taib, kuna mambo ikiwa binadamu idha hamma ibn adam kakusudia afanye kheri katika moyo wake, halafu kisha akafanya, okay, inajulikana unapofanya yaamaluna yafaluna yaalamuna ma tafalun. Taib, hajafanya kafikiria afanye, kasahau, kapitiwa, hajana uwezo, si unaomba unapata hasana, hujafanya unapata thawabu. Taib, yule malaika akajua ina imepita katika akili yako tu, au sio? Swala hilo. Sasa kuna hapo watu walio kwenda pande mbili, waliosema kwamba hayo mwenyewe Mwenyezi Mungu anaandika, hayo malaika hajui. Taib, hajui na kumshambia yaalamuna matafalun, la matafaluna fi'l, vitendo, lakini ma tanuun, mnunuia vichwani ile mnavyoidha hamma ahadun biamal, akiwa ametia katika moyo wake afanye jambo, na yule kanuia afanye baya, sawa, kasa nitakwenda kufanya baya, alafu imetokezea jambo Mwenyezi Mungu amepusha nalo, si mtu wa kufanya baya, lakini basi tu shetani ka Mwenyezi Mungu akakuepusha, balaa gani, astaghfirullah, bora maana ningelifanya ingechuma dhambi za bure. Taibu yule kanuia tu katika moyo wake, hajatoka nje wala hajafanya kitendo kile, halafu kawacha kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu, anaandikiwa hasana pia, sikafikiria baya, halafu kaliacha. Taibu malaika kajuaje na yule hajakifanya kitendo kile? Bali kuna kauli kwamba Mwenyezi Mungu anaarifu, andikeni. Kauli nyingine kwamba nini? Kwamba nasema Yasin Rushdi rahmatullah alayh, Yasin anasema Sheikh Yasin kwamba mtu akinuia tu kufanya jambo jema, basi inatoka harufu nzuri ya ile nia, wanajua kwamba huyu anafikiria jambo, kwa hivyo anaandikiwa. Na yule anayetaka kufanya jambo baya, toa harufu natina, harufu ya kuchusha na kukera, kwa kurihisha, anajua huyu ana nia mbaya moyo, na ikiwa hajafanya inaondoka harufu. Aqwal, sisemi kama hivyo ndio sahihi, nasema watu wamenukulu, nasema watu nini wamenukulu, naweza kuwa sahihi na kuwa si sahihi. Na madha watu wamenukulu, na maana kwamba yameandikwa katika watu wanaojaribu kutafuta hal malaika wanajua kila kitu, hal kila anachokifanya binadamu anachokifikiria na inaandika. Hadha watu wamekwenda madhahib mbalimbali, njia Mbalimbali wamepita. Kwa hivyo wa inna alaikum lahafidhina kiraman katibin, wanaandika vipi? Katika vitabu gani? Mwanzo zamani kulikuwa hakuna kuandika na baadaye ikaja watu kuandika kwenye mafupa, kwenye magozi, kwenye sio sehemu ya miti, majani ya miti, sijui nini. Imekwenda mpaka karne ya 7 hapo katika 1430s mzee Gutenberg tena aka invent nini? Printing press, wakaanza tena. Na ilipoanza sasa, hebu time ilipoanza 1430s mpaka sasa hivi miaka ngapi? Karne ngapi hizo? Karne 6 zishapita. Sasa hivi tuko katika era nyingine ya kuhifadhi mambo katika nini? Katika hard disk, hard drive. Sasa hivi kuna largest hard drive inahesabu ina 32 terabyte, na terabyte moja unaweza kuhifadhi ndani yake 606.5 million document pages. Terabyte moja. External hard disk unanunua ile nini? Bali kuna ma SSDs hizo zinakwenda mpaka 100 terabytes na hifadhi. Bwana kiduchu cheap kiduchu, lakini kina mambo mangapi hifadhi? Hatosha fi hadha naktafi, wallahu alam.